Mkoa wa Mwanza ni sehemu ya mikoa ambayo imekuwa na upungufu wa sukari, na hii si kwa makusudi, bali ni uzalishaji wa sukari katika viwanda vyetu. Matarajio ya uzalishaji na mahitaji yamekuwa tofauti, na hivyo kupelekea kuwa na gap sugar. Maana hiyo kiuchumi, supply inapokuwa ndogo na demand ikawa kubwa, hizo zinaitwa market forces. Maana yake bei inakuwa kubwa, na kwa maana hiyo inaleta maumivu kwa wananchi wetu. Serikali kwa kutambua hilo na Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo amechukua hatua ya kuruhusu uagizaji wa sukari ili kukabiliana na upungufu wa sukari. Tulimsikia Waziri wa Kilimo kwamba ametoa vibali kwa ajili ya watu kuagiza sukari nje ili kukabiliana na upungufu wa sukari, lakini pia wafanyabiashara kuichukua hiyo sukari Dar es Salaam na kuipeleka katika mikoa mbalimbali. Ili kutekeleza hilo, serikali ilitoa tangazo la serikali namba 40 B, tangazo la serikali government notice ya amri ya bei elekezi ya sukari, lakini pia ikatengeneza jedwali la bei elekezi kwa mikoa yote. Kwetu sisi ni mkoa wa Mwanza, Simiyu imetajwa na bei zake zimetajwa. Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu na Mara. Kwa hiyo tangazo la serikali namba 40B halikuishia amri ya bei elekezi, lakini ilitengeneza jedwali la bei elekezi kwa mikoa hiyo. Na kabla hajatoa sukari Dar es Salaam, Bodi ya Sukari ilichofanya ni kutuma orodha na namba za simu za makampuni waliopewa kazi ya kuchukua sukari Dar es Salaam na kuipeleka katika hiyo mikoa na namba zao za simu. Na ndio maana baadhi yenu niliwapigia moja kwa moja kwamba najua umepewa sukari tani kadhaa, nimepewa namba yako ya simu, najua gari sasa hivi inapakia, najua sukari itafika Mwanza lini. Lakini niliona baada ya kuwapigia mmoja mmoja, tukutane kwa pamoja na niseme nanyi kwamba kwa mkoa wa Mwanza mpaka sasa nyie mliopewa kazi ya kuuza na kusambaza sukari tuna tani 254 na nusu. Maana yake tani moja si kilo 1000. Maana yake ukizidisha hapa kuna kilo 254,000 zimeletwa katika mkoa wa Mwanza. Na bei elekezi, bei ya jumla, mkileta hiyo sukari imeshakokotolewa huko, na ndio maana uliamua kununua sukari iliyoagizwa. Bei ilishakokotolewa kwamba sukari hapa ukiuza jumla utaanzia 2650 mpaka 2800 jumla, na ukiuza rejareja Ni 2800 mpaka shilingi 3000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimekuja kutangaza kwamba sukari imeanza kuingia katika mkoa wa Mwanza tani 254.5, na bei elekezi tumeshaielekeza kwamba ya jumla, ukiuza jumla uza 2650 mpaka 2800, na ukiuza rejareja kwenye maduka rejareja ni shilingi 2800 mpaka shilingi 3000. Na kwa sababu sasa ni tangazo la serikali, lina nguvu ya kisheria, ni amri, maana yake usimamizi unabaki kwa wakuu wa wilaya na maafisa biashara. Maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya ni kwamba washirikiane na maafisa biashara. Maafisa biashara wasikae maofisini. Sio kazi kutoa leseni tu, pia na changamoto za wateja na walaji wazishughulikie, ikiwemo ufuatiliaji wa uzwaji wa sukari kwa bei iliyoelekezwa. Hatuna tena kisingizio, sukari inapatikana sasa
Mimi niseme kwamba labda hatukuweza kuipata taarifa ya kuhusu vibali vya kuuza sukari, hicho cha kwanza. Lakini bado maelekezo yako tumeona kwamba kumbe kulikuwa na vibali vya kuweza kuturuhusu kwenda kununua sukari. Kuna watu tumekwenda kununua bidhaa ya sukari bila vibali. Bwana, ninapiga simu, sukari ipo, ipo, tuma mtu aje hapa benki hela, alafu upakiliwe sukari hapa hapa ndani.
nje ya nchi au
Kwa mfano hii sukari tunasema tumenunua kwa Mohamed Enterprises kwa bei kama aliyoisema huyu mama, wala sio siri, na gari ziko njiani zinakuja, hata mimi mwenyewe nina gari zinakuja. Sasa tulijua kwamba labda ni bei elekezi, tunaambiwa kwamba bei elekezi zinakwenda mpaka 3500, 3600. Tukaona nikiuza hivi, nikinunua hivi, nikiweka usafiri, kumbe nitaweza kuiuza. Sasa labda wanasema kutojua sheria sio sababu ya kuvunja sheria. Na kwa sababu sasa tumekutana hapa sote, ningeiomba tusitoke hapa bila mtu kutoa cha moyoni. Maswali yetu wote yanafanana. Hakuna aliye na kibali cha kununua sukari kati yetu hapa sisi. Sasa sisi watu wauzaji wa jumla. Sasa tukisema tuondoke kwa kauli yako uliyoisema kwamba tunakwenda kutekeleza, mkuu, tutakudanganya. Utaenda sokoni sukari hautaiona, na ukija kwenye magodeni yetu utaikuta sukari. Hapo ndipo utatubadilishia jina kutokana sukari tunayo, kwa nini hatuiweki dukani? Labda tutoke kwa kauli moja kwamba sisi tulio na sukari tuliyokwisha inunua tukaweke mizani kwenye milango zetu, tuuze reja reja kabisa, ili kwa jinsi tulivyokaa hapa tuanze kukokotoa kutoka kwenye 140,000 tulioinunua na tujumulishe usafiri, tuweke service levy. Baada ya hapo tuone uhalisia ukoje. Tukishauona uhalisia ndio twende sasa kwenye kikomo tujipime kwamba hii bei tuliyopewa bei elekezi na hii sukari ina changamoto gani? Je, kwa nini huyu aliyetuuzia Dar es Salaam na anauza kwa nchi nzima kwa bei hizi na yuko kule kila kitu kiko kule, mpaka hata ikulu yetu iko Dar es Salaam, ikulu kuu. Sasa kwa nini anauzia watu na nchi nzima na anaingiza sasa watu kwenye migogoro? Vinginevyo mtatumalizia gerezani tu na kesi za uhujumu uchumi, kitu ambacho mimi sidhani kwamba sasa kitakuwa ni cha msingi, kwa sababu sasa tutaiogopa hata nchi yetu. Kama mtu mmoja leo Mohamed Enterprises anaweza kauzia watu nchi nzima sukari na asiweze kuonekana. Leo mimi muuzaji wa gari moja, gari mbili ziko njiani, gari zangu zinakuja, ndio nikaonekane kuwa answerable kwa sababu ya gari mbili. Sioni kama tutakuwa tunajitendea haki sisi wenyewe.
Hebu mpe hii karatasi, kaa nayo, utatafakari hiyo ulivyonunua, umeonewa au nini, weka mizani yako. Hilo ni tangazo la serikali, sio la Makalla Amos Makalla mkuu, ni serikali nchi. Kwa hiyo hata wewe ukiniongelesha ukaniongelesha mpaka asubuhi, halafu mimi nitoke hapa nikwambie basi wewe bwana nani meneja kauze 3300, mimi siku ya pili sitokuwa mkuu wa mkoa hapa. Si unajua hilo? Yaani sisi tunafanya kazi serikalini, uwajibikaji wa pamoja. Si umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi mwisho yote Makalla nilipo hapa sina uwezo wa kubadilisha hata sentensi moja.
Mimi nimewaita tena, nimefanya vizuri kuwaita pamoja niwaeleze. Kwa hiyo swala ni kwamba sukari yako wewe sasa unaweza ukasema bwana, mimi bora iishe niuze hata reja reja au nifanyeje au nitoe lakini nisipate hasara au ni vyovyote utakavyofanya, lakini sisi taasisi hatutokubali ukae na sukari uifungie tena sukari. Ehe, unatuhujumu. Sasa Mohamed tena naye huku na Mwanza yupo, nyie wawakilishi wa Mohamed na Mwanza nako mnauza hivyo hivyo sukari.
We have the plan that we will sell Reja Reja, not wholesale, one one bag, two two bags like that to, because right now there is shortage, so that maximum people can buy from us. So one bag I have planned to sell 150, one bag. Excuse me, they buy from there 140, transport is 8,000.
Kitema sasa yeye ana gari zake, sisi
So they can sell 150 here. And we are also selling 150 at my shop, 150,000.
150 150 kwa kilo inakuwa shilingi ngapi?
Three after.
3,000.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni reja reja.
Reja Reja, one bag, two bags, because right now we cannot supply more than two bags like this. They are colony kabisa.
Do they get profit, any profit from that?
Per bag 2,000.
Eh?
Per bag 2,000 profit.
Profit 2,000.
Yeah. Yeah. 140 is from Dar es Salaam. My transport charge is 8,000. So it is 148 and 150 we sell 2,000 per bag profit.
sio ungenielewa, mimi sibadilishe matamko yako pale pale, lakini twende kwenye uhalisia. Wewe ni mkuu wa mkoa wa wananchi wa kawaida kabisa. Sisi wananchi, sisi tunapokupa uhalisia wa wananchi, ukikisa tunasema mko sawa, lakini kuna shida iko hapo,
Till now only two guys they bought from here, two guys.
Just have a seat.
kuna shida. Labda mtuandalie na arabi kabisa, tunatoka hapa muda mrefu. Sisi usafiri tunaosafirishia, mimi Msukuma, usafiri tunaosafirishia sisi nauli ziko juu.
Wewe kabila gani? Tumia lugha ya kiungwana.
Huyu kampuni ya kwake ya transporter ndani ya Mohamed Enterprises ni gari zao za kuweka tu mafuta twende kazini.
Mafuta ni gharama pia.
Mafuta ni gharama, lakini hawezi kulinganisha na mtu ambaye ana biashara ya usafirishaji. Sasa hiyo ndio tofauti iliyoko pale. Sasa yeye sasa hivi anasema auze hivyo, sisi kufikia hapa mpaka sasa hivi hata mmoja mmoja wetu wala hahitaji upelelezi, tuko hapa tunajisema tu wazi, kwa sababu lengo si kuumiza jamii yetu. Kuna watoto wa jomba zetu, kuna babu zetu wanahitaji wote uji. Sasa nikisema nimepata tu pesa mimi mwenyewe kwa watu wote wa mkoa, hiyo pesa itanisaidia nini? Sasa tukienda kwenye uhalisia kwamba inafika zaidi ya 150,000 na zaidi, moja mbili. Sasa leo yeye analeta anauza 150,000. Na mimi nimemwambia hata meneja wa Mo kule Dar es Salaam, tatizo lenu nyinyi mnatuuzia hivyo, lakini kesho tushangae mkaleta tena nyinyi mkatuuza bei chini kuliko sisi tulivyo. Hatuwezi kuleta. Lakini sasa hivi tuko nao hapa hapa na wamethibitisha kwamba kweli wanaleta na bei wameitamka mbele yako mkuu, ambacho ukituma jeshi lako kama ulikwisha lipa maelekezo litaenda kukutana hizo hali. Sasa unaona ni jinsi gani ambapo labda tungefika mahali tutoe mapendekezo, hii kazi ifanywe na wao tu, Mohamed Enterprises, sisi wengine tuachane nayo. Kuuza mfuko mmoja mmoja, hiyo sio rejareja, hiyo ni jumla, na ndio kazi tunaifanya sisi. Sasa yeye anasema akauze 150 kwa mfuko mmoja mmoja, huyo ni wa kilo moja. Kila mtu utanunua kilo moja, mfuko mmoja mmoja, unaenda kupima kilo moja moja. Sasa huo mfuko aliyempa wa 150,000, kilo moja ataenda kuiuzaje? Tumeshaingia kwenye mgogoro na tunauangalia. Bora tukasema kwamba hizo gari zote mlizozipakia tunazimonta zote ziingie hapa na zote mziuze katika hali hii, lakini msirudie. Sisi tulitegemea kwamba hivyo vibali unavyosema kuna sukari nyingine ya serikali kama matamko yanavyoonekana kwenye YouTube, tupewe hivyo vibali ili tukapambane na hawa wa kwa Mohamed Enterprises, pamoja na kwamba makosa tuliyokwisha fanya haya, tupate vibali tutakavyoenda kupata sukari ya bei chini kulingana na matamko ya serikali, ili tuje tupambane na hawa, tuachane nao za 140,000, za 150,000 kufika hapa. Lakini kwa sababu mnyie mnasema tu kwamba tulizozinunua ndizo zenye lugha ya vibali, wakati sisi hatukujua kwamba kuna vibali. Sisi tumeenda dukani kuelewana nao kwamba mtuuzieni sukari.
Ulijua, ngoja nikuulize swali.
Na
Wewe wakati unanunua ulijua sukari imetoka wapi?
mimi nilijua sukari tuliuza kwa, tuliambiwa kwamba sukari iko kwa Mo. Mo tunawapigia simu wanasema kwa sukari ipo.
Wana kiwanda cha sukari?
Huwa ni wauzaji wa miaka yote mkuu.
Ndio, ndio hivyo. Unajua, naomba tu
Basi kama nimekosea, basi labda nirekebishe kauli kwamba tumetuma watu kule wakasema kwa Mo kuna sukari.
matamko ya serikali nisikilize.
Ndio, ndio.
Mmeyasikia, serikali inashughulikia upungufu wa sukari.
Sukari.
Serikali inafanya biashara?
Hapana.
Serikali ina shamba?
Hapana.
Sasa serikali maana yake kwanza muelewe kuna sheria za kulinda viwanda.
Sawa.
Ndio maana inapotokea gap sugar, serikali inatoa vibali za watu kuagiza sukari kwa niaba ya serikali katika kukabiliana na upungufu huo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kilichofanyika maanake ni jitihada za serikali, kuna upungufu wa sukari.
Sawa.
Tunaelewa mashambani Mtibwa, Kilombero, TPC, yani sasa hivi sukari ilikuwa inapatikana Kagera tu. Sawa eh?
Sawa.
Sasa wewe uliona ile foleni pale kwa Shaa ilivyokuwa hapa, inatisha.
Inatisha.
Sasa serikali inawajibika kwa wananchi wake. Sasa kumeshatokea hivyo, pamoja na sheria za kulinda viwanda, sasa tuna uhaba wa sukari.
Sukari
Busara inakuelekeza nini? Ni kutafuta mahali sukari inapatikana.
patikana.
Different from the company, we are paying transport charges from branch.
Eh?
We are paying transport charges from branch.
Just hold on, just hold on.
Yes, sir. Yes, sir.
To be fair,
Yes, sir.
because they cannot compete with you right now. You are selling 150. They are selling 150. Why don't you sell 140? You are a sole distributor. You are the sole importer.
Sir, the option is only that.
The option.
Then,
So don't buy in Dar es Salaam.
yeah.
Yes, don't buy in Dar es Salaam.
So the only option is that I should say.
I will speak to Mohamed Bwana.
Okay, sir.
No, please.
Okay, sir.
Bila hivyo nyinyi mtashindwa. Otherwise apunguze hiyo bei.
Okay, sir.
Huwezi kuuza 150 alafu wewe ndio unayeagiza na sukari, kwa hiyo unachukua ya wholesale ya kuagizia unapata faida, ya kudistribute unapata faida, ya rejareja upo, wholesale upo. Yeah. Please. Wewe mimi sikujua, kumbe nyie ndio mnaoagiza nje.
Nana faida jamani, afu rejareja
Faida hiyo unayo. Ya wholesale unayo. Ya rejareja upo.
jamani.
And they are telling me you are buying. That is it, just a transfer pricing.
Kwa majina naitwa Monica Deus Busumabu, ni mfanyabiashara wa mkoa wa Mwanza, mtaa wa Libeti. Sisi kwa uhadisia kamili, sukari tuliuliza kulingana na changamoto zilizoko hapa. Tukawa na madai, tunawauliza sukari iko vipi, imeingia? Wakasema kwa Mo Enterprises ipo, imeshaingia sukari. Aya, tukauliza bei tukaambiwa 140,000. Tukaingia kwenye mifuko tukalipia kwenye akaunti, mpaka na silipu ninayo na risiti ninalo. Sasa serikali nayo imetuita kwa roho nzuri, sio kwa roho mbaya, kutufahamisha kwamba sukari inatakiwa iuzwe kwa kila kilo 2800. Mimi sijailaumu serikali, naipenda serikali yangu. Kinachotakiwa sisi Mo Enterprises aturudishie hela ambayo iliyokuwa imezidi, la sivyo sukari inatukata parefu sana. Nimeuziwa 140,000 sawa, alafu na nauli yake ya kuifikisha hadi hapa Mwanza inafika 148,500. Bado sijamlipa dalali ambaye anahangaika kunipakilia, bado nalipa ushuru wa makanyagio ya Mwanza, bado sijalipa service rate. Kwa maana hiyo gharama ya uendeshaji ni kubwa kulingana na ilivyotokea hivi. Sisi hatuwezi kupingana na serikali. Serikali yetu tunaiheshimu sana, na sisi tutatii, bali palipobaki ni kwenda kumuomba bosi wetu atupunguzie bei tuuze kama inavyotakiwa na serikali.
My name is Roshan Ali. I am the manager, regional manager here at Mwanza Mohammed Enterprises.
The RC has directed you to Either to step down selling sugar or to reduce the price.
Yeah, we had meeting. Yes.
What's your comment on this?
We had meeting today with RC here, and this was nice meeting. We discussed all challenges and all things, and I'm going to back to my office. I will discuss there, and I will update, and then we will take some solution, I hope. But the sugar is here, and sugar will go each and every shop, and there will not be the shortage of sugar, and this issue will be solved very soon.